Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusiana na mambo ya graphic designing na teknolojia zote zinazotrend kwenye mitandao. Basi kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usubscribe, ucomment, ulike na ushare kwa wengine haya tunayoyafanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Leo tutajihusisha na mambo ya graphic ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Leo tutatengeneza poster ya kumtakia Mheshimiwa Dr. Pombe Magufuli, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, kupitia Pixellab yetu. Basi kama umesha download Pixellab yako, ingia kwenye Pixellab. Mfano utakuta uwanja uko hivi. Salama. Na unaona mkono wa kushoto huko tumesha delete text ilizotangulia. Basi tunaingia moja kwa moja hapa kwenye background kwenda kuedit background. Tatumia background nyeusi ambako tutaweka nyeusi kama hii, sorry, nyeusi kama hii. Basi tunapiga okay, tunasema tunaingia kwenye input kuchukua picha yetu ambayo picha yetu itakuwa ni hii hapa. Leo tunatumia hii ambako tunaicrop kidogo mpaka hapa kama ilivyocropiwa na upande wa huku. Basi tunapiga okay, tunakuja tunaingia kwenye relative position, tunaiweka kati, sorry, tunaiweka kati. Basi tunaiteremsha, tunaingia kwenye position, tunaiteremsha kidogo mpaka hapo, nafikiri unaona. Basi mpaka hapo nafikiri unaona. Basi tunapiga okay, tunaenda kwenye color filter. Color filter hii hapa, tunasema tunaipunguzia hii. Basi mpaka hapo nafikiri unaona, mpaka hapo nafikiri unaona picha yetu ilivyokaa. Nafikiri hapo picha yetu haina ubaya. Nafikiri hapo unavyoona picha yetu haina ubaya wowote. Basi tunapiga okay, tunasema tunaenda ku edit text, tunaenda ku edit shape. Shape yetu hii hapa, tunasema kawe kadogo tu mpaka kama hapa. Basi tunaenda kwenye gradient, tunasema iwe gradient, tunasema iwe gradient kama mfano hapo. Tunaenda kwenye color, tunaitaka color iwe nyeusi, sorry, tunataka color iwe nyeusi mpaka kama hapo unavyoona. Basi baada ya hapo tunaingia kwenye input, tunaenda kuchukua logo yetu, tunaenda kuchukua logo yetu. Logo yetu iko kwenye Pixellab hapa, logo ipo kwenye Pixellab. Tunapiga okay, tunasema tunaipunguzia hapa size mpaka kama hapo unaona. Tunaingia kwenye relative position, tunapiga, tunasema ende mkono wa kulia. Tunaingia kwenye position kuipanga vizuri. Basi mpaka hapo nafikiri unaona. Basi tunaingia kwenye layer zetu hapa, tuna lock mpaka hapo nafikiri unaona tumesha lock layer zetu. Basi tunaenda kwenye kuedit text, tunasema RIP, tunasema text ziwe kubwa. Basi tunapiga okay, tunaileta tunaiweka hapa, tunaipunguzia size mpaka kama hapo. Tunaingia kwenye relative position kuangalia kama imekaa kati. Basi tunaingia kwenye position kuiteremsha kidogo chini. Basi tunapunguza size tena. Basi tunateremsha chini kidogo. Basi tunasema tunaenda kwenye style, tunasema iwe kubwa style. Basi tunapiga okay, nafikiri tayari. Basi tunaenda tuna edit text tena, tunaandika Dr. John Pombe Magufuli. Tunasema nani ziwe kubwa, Dr. John Pombe Magufuli. Tunapiga okay, tunaipunguzia size. Basi tunakuja tunaiweka hapa, tunaangalia kama ipo kati. Basi ipo kati, tunaenda kwenye style, tunasema iwe kubwa. Basi tunapiga okay, tunaenda ku edit shape, tuna edit shape, tunapunguzia mpaka hapo. Basi tunapiga okay, tunapunguza tena kidogo kama kijistari. Tunaingia kwenye position, tunateremsha, tunasema okay. Basi baada ya hapo tunaingia kwenye input, tunaenda kwenye screenshot. Kuna picha yetu hapa, tunaenda kuichukua, tunaikata vizuri kwa sababu nilikuwa sijai download, nipige screenshot. Basi naipunguzia size mpaka kama hapa, nakuja naiweka hapa. Sorry, size ni kubwa, nakuja naiweka hapa. Basi nasema naikopi. Basi baada ya hapo naenda kwa edit text, naandika Eladi OG, naipunguzia text kidogo size mpaka hapo. Naingia kwenye relative position kuangalia kama ipo kati. Naenda kwenye size style huku, naenda kwenye style naweka, nasema iwe kubwa. Basi naingia kwenye position, hapa, nasema ipande juu kidogo, sorry, ipande tu juu kidogo, sorry, mpaka kama hapo, shuke kidogo mpaka hapo. Basi naingia kwenye relative position kuangalia kama nimeiweka kati kweli. Basi baada ya hapo na edit shape, basi napiga okay. Karibu. Na unaona hapo naipunguzia size, napunguza kidogo tena. Basi nateremsha, naingia kwenye position, nateremsha, bado napanga vizuri, nateremsha chini kidogo tena. Basi nasema okay. Basi nafikiri unaona hapo. Baada ya hapo tunaingia ku edit text tena, tunaandika inatoa pole kwa Watanzania wote, kwa Watanzania wote.
Ndugu, jamaa, marafiki na wote walioguswa na msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Point. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Nasema teksti ziwe kubwa zote, zinakuwa kama hivyo. Naweka doti mwisho, basi nazipeleka. Sorry, samahani, naona kama siyaoni maandishi. Sorry, naona maandishi siyaoni. Basi naenda kwenye layer yangu, nafuta, najaribu kurudia, naona maandishi ya kuonekana vizuri. Naandika, nasema
Mimi sinaga swaga kumekucha masela, hebu tembezeni stiki, manake mziki hauna hela, ila hela kuipata mziki sikuficha
inatoa pole kwa Tanzania wote,
ndo naua bendi, maana natoboa kila ngoma, wananisoma ngoma bomba kwa waloniambia nile kona, nikaambia wale penati toka jiji la samaki. Mama aliponipa siri kwa biashara first, hakuna mwanaharakati tajiri watu wa ajabu sana, ila mina adab sana, mabeste hapo ni kusoma mwana, wasanii wanalonga sana, ndo maana mipele uta tunampenda fanya pingiki sa vipi anekupa hai huku akisema Mungu akubariki, siwezi kushiriki kwenye dhambi yako, hivyo katwe mikono kisha ule kwa macho, nisipovuja jasho alikuwa nyuma yangu atakula wapi?
ndugu wote, ndugu
Hapo ndo naamini kuwa mwenye huruma naga bahati, huu ndo uwezo binafsi, vijana relax, na kwamba usimtusi baba kama hujui utakula wapi, na hadithi za sungura misitaki, niletee hadithi za watoto wenye chura sikia nauza sura juu ya laki, maana uhai ni faida ikiwa sadaka
jamaa, marafiki wote, ndugu, jamaa, marafiki na sorry, na
Hata kiletwa na wivu na kushushana hadhi, na rafiki ukaribu na atakuharibia kazi, atakupindisha michongo na atakuvunjia nazi.
wote walioguswa na msiba
Bora ukifanikiwa unaripia wazi wazi, ila sisi wengine tumetoka
wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Weka pointi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Naweka text kubwa, nafikiri unaona, napiga okay. Naingia kwenye size hapa, napunguzia size, punguzia size mpaka kama hapa, mpaka hapo, nafikiri unaona. Basi hapo tunaitafutia tu style, tunaitafutia size nzuri. Basi nafikiri unaona hapo tumeiweka hapa, tunaikuza hivi, tunaingia kwenye style hii hapa kuyaweka sawa maandishi. Nafikiri unaona maandishi yetu yalivyokaa hapo. Najaribu kuyakuza kidogo, piga okay, na naenda kwenye relative position kuangalia kama imekaa kati. Nafikiri ipo kati, unaona. Naenda kwenye style, naweka style kubwa, nafikiri unaona, piga okay. Bas mpaka hapo. Naenda kwenye kuedit text, naandika 1959. Sorry, sorry, sorry. Nafikiri hapo unaona. Naitafutia hapa kadoti 2021. Basi napiga okay, naipunguzia size, punguzia size mpaka kama hapo, nakuja naiweka hapa. Basi naenda kwenye style, nasema iwe kubwa. Basi napiga okay, naingia kwenye relative position kuangalia kama kapo kati, basi piga okay. Haya, napunguzia kidogo.
Jamii na watu kumwaminisha kuwa hawezi, na mbaya zaidi
Basi naingia kwenye relative position kuangalia kama imekaa kati. Basi nafikiri unaona,
muda mwingi
napandisha kidogo,
muziki, lakini
kuongeza size kidogo.
huwa hamtupi mja wake. Baada tu ya kupata nafasi aliitumia ipasavyo.
Basi naingia kwenye relative position.
The real meaning of a young
Basi mpaka hapo naona picha yetu itakuwa imeishia hapo, na toa pole sana kwa Watanzania wote, ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu wa Rais John Pombe Magufuli. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Basi kama na asante kwa wewe ulioangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Basi baki na sisi tena kuendelea hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa Eladi OG kuja kukuletea video nzuri na posta nzuri ambazo unaweza ukafanya na wewe basi kama ni mara yako ya kwanza, naomba usisahau kusubscribe. Basi asante kwa kuwa nasi na asante kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Asante.